Kwenye moja ya vitu au lecture tulizungumza tukasema
Mm.
katika mambo yanayotusukuma leo
Mm.
katika kuliendea swala zima la ibada maalum baina ya wanandoa
Mm.
ni msukumo mkubwa unaotengenezwa na mazingira ya nje,
Mm. Mm.
kwa maana ya kwamba mume anapotaka kukutana na mke wake, tunauliza madafi, kinachomsukuma huyu mume kukutana na mke wake ni nini?
Mm. Ni nini?
Sawa sawa, Jibu tutakalolipata si namna mwili ulivyo,
Mm. Mm.
alivyo na saikolojia yake muda ule.
Mm.
Unaona, kama tulivyosema masala ya chakula ni mwili wenyewe unahitajia, si ndio?
Sasa hitajia.
Lakini katika hili utakuta kinachomsukuma mwanamume kuliendea lile ni yale aliyoyaona nje.
Mm.
Ameona 1, 2, 3, 100 tofauti tofauti,
Vikaamsha hisia yake.
hata alikuwa lakini vikamuamsha, vikamsukuma, unaona,
Mm. Mm.
wimbi likawa kubwa. Kwa anapokuja nyumbani kuna kitu kinamsukuma kwenda kukutana na mke wake, na hatari yake ni tulisema ni kwamba huyu aliyosukumwa
Mm.
kuna uwezekano wa kuvaa picha, sura na kuhama kutoka nje kuja ndani na zile picha alizoziona kule nje, na akakutana na mke wake, ile hali picha zile za zilizokuwepo kichwani zikajirudia katika kukutana na mke wake, na penginepo asione hata uso wa mke wake.
Kule nje. Sasa bado ni picha zimejirudia rudia.
Sasa hii ni hatari, kwa sababu tunasema msukumo, yani mtu hata akijifungia ndani
Mm.
na asione chochote, njaa ikija inakuja. Sasa kiu kikija kinakuja. Kwa hivyo ilitakiwa hata hili tunalizungumza automatical
Lije tu
lije lenyewe, mwili utake kutokana na maumbile, sawa sawa, si kwa ajili ya vishawishi vya nje.
sana maumbile, sio kwa ajili ya vishawishi vingine vya nje au kwenye simu.
Sasa ndo maana nasema kwamba mwanamke anayeweza kukaa miezi 3 mpaka 4 au miezi 4 kama fiqhi na sheria inavyosema, ni mwanamke ambaye saikolojia yake haitoathiriwa na kuona
Ah, labda awe hana simu.
na kusikia. Na ndiyo hapa sasa tunasema kwamba ikiwa adui mkubwa ni simu uliokuwa nayo mkononi, ukipita kwenye hiyo ni TikTok, sijui ndo mnaita TikTok, naona sijui kuna vitu gani, automatical hata kama mwanamke alikuwa tulivu ataanza kubadilika, kuna vitu vitaamka.
Mm. TikTok, TikTok, TikTok kubwa la maadui hiyo TikTok.
Kwa hiyo badala ya kusubiri ule muda ataanza kupata vishawishi. Takuja kuzungumza mbeleni.